Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, leo twaingia katika nguzo nyingine za udhu baada ya kuielezea nguzo ya nia. Tulieleza mambo ambayo kwamba ni lazima katika udhu ni mambo sita: ni nia, alafu kuosha uso, alafu kuosha mikono, alafu kupukusa kichwa, alafu kuosha miguu, alafu kufuatanisha huu mpangilio. Sasa tumemaliza masala ya nia, twaingia katika uso, mikono, kichwa na miguu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Maida atuambia, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bayn. Sadaqa Allahu alazim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha namna ya kutawadha. Nguzo za udhu zimekuja katika Qur'ani kwenye aya moja, na hapa utakuta kuna hikma kubwa ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezikusanya hizi nguzo akaziweka kwenye aya moja kusudi kuonekane mpangilio wake ni mmoja, isiwe huyu atatukua mpangilio fulani na huyu atachukulia mpangilio au takao yeye. La, bali nimewakusanyia sehemu moja ili iwe wepesi kuelewa na iwe kwa nidhamu maalumu. Mwanzo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahutubu ya ayyuhalladhina amanu, enyi muloamini. Ni kwamba kila asokuwa Muislamu khitabu kama hini haiwezi mfikia yeye. Ina maana huwezi kumwambia mtu ataka kuswali asema mimi nataka kuswali na si Muislamu, sasa nitawadhe? Tutamwambia la. Udhu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewahutubu ambao ni Waislamu ndio watawadhe. Kwa maana asokuwa Muislamu hakuambiwa yeye afaa kutawadha, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefungua neno lake kwa kusema ya ayyuhalladhina amanu, enyi muloamini, idha qumtum ila salati, mukisimama kwenda kuswali. Na makusudiwa si kusimama kwenda kuswali, makusudiwa ni ukiwa wewe wataka kusimama. Ilipokuwa wanaoelezewa ni watu wenye afya yao, ni watu wana uzima wa kutembea, ndio Mwenyezi Mungu akawaambia idha qumtum ila salah. Maana isije ikafahamika yule ambaye kwamba yeye hawezi kutembea, yuko kitandani, yuko kwenye kiti, kwamba hii amri haikuja kwake yeye. La, bali ni lazima kwa yoyote yule atakaye kuswali, maadamu wewe wataka kuswali, Mwenyezi Mungu akwambia idha qumtum ila salati Faghsilu wujuhakum, mkiwa mwataka kuswali basi jambo la kwanza litakiwalo, mpangilio wa kwanza niliopangilia mimi ni muoshe nyuso zenu, muoshe nyuso zenu. Kwenye hii aya kuna mambo, kuna vitu vimetajwa na vikaelezewa sehemu fulani mpaka sehemu fulani. Kuna na vitu vimeelezewa tukaachiwa sisi wenyewe. Kuna na vitu vimeelezewa hakusema makusudiwa ni kitu kadhaa, ni wewe uangalie hichi kitu kadhaa haswa chatakiwa nini. Na kuna hikma ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameikusudia mpaka akafanya namna hii. Ilipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuamkhutubu mwanadamu na kumjua kwamba mwanadamu ni mtu ambaye kwamba ana akili, na ile akili yamuwezesha yeye kuweza kufahamu hili ni jambo gani na hili ni jambo gani. Lile jambo ambalo kwamba aweza kulifahamu bila ya kuelezwa, akamweleza bila ya kumfafanulia kwamba wewe walijua hili. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia faghsilu wujuhakum, osheni uso wenu. Hakutuambia uso waanza wapi wala uso waishia wapi, lakini ni kuwa watu wote wajua ni nini uso unaokusudiwa. Uso ukizungumzia usoni wakusudia sehemu gani? Uso Kiarabu umeitwa wajh min almuwajaha, na katika uzuri Kiswahili utasikia wewe nenda usoni mwake. Kiwa wewe wajua Kiswahili, mtu akikwambia usoni mwa ile nyumba, yani mbele, ukitokea tu, usende ukaingia sehemu haziingiliki, tutakwambia wewe hujui Kiswahili. Mtu akikwambia usoni mwa ile nyumba, maana yake mbele. Na wazungu pia nao wakajitahidi hapa, wakaleta neno ambalo kwamba laitwa face, yani ni kitu wewe wakifesi. Muwajaha ni kule kuonana hivi, kile kitu cha kwanza unachokiona ni wajhi, ndio ukaitwa wajhi. Sasa ilipokuwa kwa Waarabu uso wanaujua mipaka ya uso ni ipi, katika lugha ya Kiarabu kuna kitu chaitwa hadd, alhad, mpaka. Lakini pengine watu wengi hawajui nini makusudiwa ukisema mpaka. Kuna mpaka Kiswahili boda, kuna mpaka Kiswahili kwa maana nenda mpaka. Ile mpaka makusudiwa ni ile ile hii boda tu ikusudiao. Pale usemapo huu ndio mpaka wa Kenya na Tanzania, kwamba maana ya mpaka ni taarifa. Taarifa ukitaka kuijua Kenya yaanzia hapa, ukitaka kujua Kenya yaishia hapa, ndio ile mpaka. Ukimwambia mtu nenda mpaka ufike karibu na bahari, manake mimi nakupa taarifa ya wewe kuweza kwenda mwisho wake mpaka ufike baharini, ndio mpaka. Sasa uso mpaka wake Mwenyezi Mungu hakutuelezea hapa kwamba huo uso ni sehemu fulani mpaka sehemu fulani, ambao kuna vitu vingine amevielezea. Kwa mfano, wakati aliposema mikono alituambia faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi. Mikono amesema tuoshe mpaka sehemu gani? Uso amesema tu osheni uso, lakini huu uso atakaye kuchukua maji akakatia tu hivi, ameosha uso hakuosha uso? Wewe utamuuliza unani, mbona osha uso saa hizi? Wewe enda kulala waosha uso. Na pangine amechukua maji tu kidogo Kidogo tu akasugua hapo, nani osha uso, au sio? Sasa je, huu ndio uso katika kutawadha? La, ilipokuwa imezoeleka kwa Waarabu kuwa uso taarifa yake min manabiti sha'ri ras, ni kuanzia sehemu ambayo kawaida ya mea ya ota nyele kawaida. Maana kuna wengine nyele zao huanza huku, kuna wengine wana airport kwenye kichwa chao huku kutupu, wengine nyele zaanza huku, hii sehemu yote hii kukawa na airport hapa, uwanja wa ndege hawana. Na wengine tu kwambia kwa ajili ya kuvaa sana kofia, kuna wengine hata kofia hawazijui. La him maumbile, kuna watu wana maumbile ya nyele kuchelewa kuota, kama kuna watu nao kama zitawao nye mpaka huku. Sasa sisi hatumwangalii asokuwa na nyele wala hatumwangalii mwenye nyele nyingi, sisi tuangalia kawaida. Mara nyingi nyele zaanza sehemu gani kuota? Ni hapa juu ya annasia. Nasia ni hii, hii yaitwa nasia, hii ndo nasia. Kiswahili huitwa bapa la uso. Hili akhidhun binasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim, bapa la uso. Sasa kawaida nyele huwa zaanza kuotea hapa, kwa hiyo yatakiwa uoshe kuanzia hapa mwanzo unapoota nyele, lakini huwezi kuwa umeosha mwanzo ila uingie katika nyele kidogo, uingie kwenye nyele kidogo. Kwa hiyo ni uzuri wakati wa kuosha yale maji uanzie juu huku, ndo yaje namna hii. Sasa hii ndiyo mwanzo. Mwisho, uso una urefu una na upana. Uso una urefu una na upana. Uso kwa urefu min manabiti sha'ri ras ila muntaha lihyaini, mpaka mwisho wa taya mbili. Taya ni hizi, hizi ndo taya, hizi ndo taya. Sasa hii ndo lihyaini, sio huku, hii ndo taya. Kwenye hili fupa lilobeba meno ya tini ndo huitwa lahaini, taya. Kwa hiyo uso urefu unaanza hapa mpaka mwisho, huu ni urefu. Wa aradhan, na kwa upana, min aludhuni ila aludhun, imeanza mwanzo wa sikio. Hili ni sikio, shishikio. Shikio la kushikia, sikio la kusikia. Kuna shikio na sikio. Kuna lugha nyingine sisi huzitamka sivyo, kama kuna masaza na mashaza. Utasikia wewe wanipa mimi mashaza, wangekupa mashaza ungekufa. Mashaza ni yale ya baharini. Masaza ni kile kitu ambacho kwamba umekisaza, umekibakisha. Hukunisazia na mimi, hakuna neno hukunishazia na mimi. Mbona katika kubakisha umwambii bwana nishazia na mimi, utamwambia nisazia na mimi. Kwa hiyo ni kutoka kwenye sikio mpaka sikio ndio upana. Ina maana urefu uoshe kuanzia hapa mpaka huku, na upana uoshe kuanzia sikio mpaka sikio. Sasa suala, sikio liko kwenye uso, sikio liko kwenye kichwa, sikio liko independent, liko kivyake. Tukisema ni uoshe uso mpaka kwenye sikio mpaka sikio, ina maana je, masikio ni lazima nioshe? Kuna kauli tatu. Kuna wanazuoni wasema sikio ni kwenye uso, ina maana wewe wakati wa kutawadha ni uoshe uso pamoja na masikio.
Wakati wewe watawadha, osha uso pamoja na masikio, kwa sababu iko hadithi imethubutu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwamrisha sahaba aoshe sikio wakati wa kutawadha, akamwambia osha hii na hii. Alimuonesha utaosha hapa mpaka hapa na hapa mpaka hapa. Ikafahamika kwamba na sikio ni lazima ufanye nini? Uoshe. Na iko hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliosha yeye mwenyewe uso, asioshe masikio wakati wa kuosha uso. Kwa hiyo kuna wanazuoni wamehesabu masikio ni katika uso, kuna wanazuoni wamehesabu la masikio si katika uso. Lakini kwa kutoka shakani ni uzuri ukiosha uso uoshe na masikio. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa katika kutuambia faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu, alituatia uso bila ya kutuambia uso ni kitu gani, kwa sababu alijua kila mmoja yuauelewa huu uso. Uso Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameujalia una nyele, kuna kope, kuna nshi. Mwanzo hizi huziitwa nyusi, sisi huziita nshi, hizi ni nyusi. Kuna kope ambao huitwa hujub, hizi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezijalia hizi kazi zake ni kukuzuilia vumbi zisiingie matoni. Na katika miujiza ya Mwenyezi Mungu hakuna mwenye hizi nyingi ulimwenguni katika ziumbe walioumbwa na Mwenyezi Mungu kama ngamia. Ngamia ndo mwenye hizi kope nyingi, na sababu yeye hupenda sana kuishi kwenye desert. Desert mtanga mara nyingi hufanya nini? Huruka. Sasa Mwenyezi Mungu akamwekea nyingi ili kuweza kupambana na lile vumbi na ule mtanga. Unaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hodari kuumba. Leo mtu tu kwambia mashallah, Wachina sijui wa Japani wamejua kutuletea gari hizi zimejulikana Afrika ndo zitaweza. Mwenyewe Mungu ni hodari zaidi, akakiumba kiumbe fulani, utaona wale hayawani kondoo ni ule ule, huyu wa kwetu hana manyoa, ule wa sehemu za baridi manyoa tele, ni ule ule kondoo, lakini huyu Mungu akampa jaketi yeye mwenyewe. Wewe mpaka uveshwe lile jacket, seme mimi nitakwenda, kwani wale waishio kule si binadamu? Hanenda. Nakumbuka mwaka jana Ramadhani, mwaka jana au mwaka juzi, Arabuni kulikuwa baridi. Kuna mzee mwingine akaniaga safari, nikamwambia mzee, hichi kipindi ni cha baridi na Madina baridi yake mbaya. Mimi baharia. Yeye anambia mimi baharia, mmezoea kwenda baharini bwana. Mwambia mzee, baridi ya Madina ni tofauti na ile baridi ya baharini, sababu baridi iliyokuwa sehemu ambayo kwamba ni half dry weather ni tofauti na huku sehemu kwenye kutokuwa na jasho. Unajua sehemu zile za dry weather, sehemu kama za Garissa, Mandera, kule wewe utalisikia joto lakini jasho halikutoki, na baridi yake utaisikia ndani ya mfupa. Yule mzee, aya, mi soksi itanitosha. We, alipofika Madina alipiga kitapo mpaka kaonena, na fadhali kama nalinsikiza ule mwanangu yawa sihaba, jamaa wako nayo majacket, kaveshwa majaketi na suruale bila kutaka, maana alikuwa amezoea kitambi, baridi huvuya. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hodari kuumba, ametuwekea nyele kwenye uso.
Ametuwekea nyele kwenye uso kujua hizi nyele zina kazi zake. We mwanamume akakupa masharubu, we mwanamume akakupa ndevu. Alijua Mwenyezi Mungu kwa nini mwanamke asimpe ndevu. Sasa jiulize wewe mwanamume, na wewe ndio ukanyoa ndevu, mkilala kitandani hakujulikani mume ni upi wala mke ni upi, hakuna mmoja mwenye ndevu. La ukijifinika hivi nyote hakuna mwenye ndevu hata moja. La, Mwenyezi Mungu ana hikma yake. Sasa hukumu ya hizi nyele zilioko ndevu, kuna aridhaini, sisi huita masharafa, kuna amfaka, kinywa mchuzi hichi aitwa amfaka, sisi Kiswahili ukiitwa kinywa mtuzi. Maanake wakati ukinywa mtuzi, zamani Waarabu wapenda mpaka leo akila chakula awe na kopo la marak supu, wala kefa amsaleh sawa, awe na kopo la supu, huku piga wali, huku iteremsha kwa supu. Sasa wakati akinwa ile supu, hichi huwahungia, ndio chikaitwa kinwa mtuzi, anfaka. Kisha kuna lihya. Lihya ndo hizi, hii ni ndevu. Hizi haziitwi ndevu, hizi huitwa aridhaini, nyele za sisi huita masharafa, sharafa. Ni lazima ukitawadha uoshe nyele zote ziingie maji zilioko usoni, ila ndevu zina hukumu tofauti. Ndevu, tukisema ndevu ni hizi ndevu, zikiwa ni nyingi lazima uzioshe nje, si lazima utie mpira wa maji. Zikiwa ni nyingi. Zikiwa ni kidogo lazima uoshe nje na ndani. Tutajuaje hizi ni nyingi na tutajuaje hizi ni kidogo? Manake saa ingine tuweza kumwona mtu ana ndevu mpaka hapa, lakini zikaambiwa kisharia ni kidogo, na kuna mtu ndevu kidogo tu, lakini kisharia tukaambia hizi ni nyingi. Haya, tutajuaje nyingi na kidogo? Je, uwingi makusudio yake ni ndefu? Sikiliza Kiswahili sanifu, kuna ndefu na nyingi. Manake zaweza kuwa ni ndefu na si nyingi, na zaweza kuwa ni fupi na zikawa nyingi. Sasa tutajuaje hizi ni nyingi na hizi si nyingi? Ndevu nyingi ni zile ambazo kwamba lau kakaa naye yule mwenye ndevu fi majlisi takhatubi, sehemu ambayo kwamba wewe na wewe mwazungumza. Kawaida wewe na mtu mkizungumza mwataka muwe na distance gani, umbali wa kiasi gani? Bila shaka mtakuwa mmekurubiana, si ndio? Je, ukikaa ukimwangalia waiona ngozi yake kwa kupitia ndevu? Fahamu vizuri hapa. Mimi na wewe tumekaa tuzungumza face to face. Waarabu kwambia arba uyun, yani mato manne, wewe mato yako mawili na hivi hapa kwa hapa, au kwa lugha nyingine ana kwa ana. Je, mimi nikikutizama kwenye ndevu zako naweza kuiona ngozi yako? Ikiwa naweza kuiona ngozi yako, ndevu zako si nyingi, hata kama zimefika kwenye kitovu. Fahamu vizuri hapa, hata kama zimefika kwenye kitovu, suala ni kuwa waonekana ugozi wako sehemu, sio mtu aje akuchungulie. Tu mmekaa tu wewe na yeye kawaida mwazungumza, kama si masala kuzungumza kwamba ni mke na mume. Sasa tena mazungumzo yale ya kuvunta sauti, mazungumzo ya kawaida. Wewe wazungumza na mwanao, mtoto wako, mzee wako, rafiki yako, sehemu ambayo kama ni kawaida mkizungumza, huwa kuna distance gani baina yako wewe na yeye? Ukiwa wazungumza naye, ndevu zake ukiangalia, waweza kuiona ngozi yake? Ikiwa waweza kuiona ile ngozi, hizo ni ndevu ambazo zaitwa si nyingi, hata kama zafika kitovuni. Na ikiwa huwezi kuiona ngozi yake, maana kila ukiangalia ngozi yake huwezi kuiona, hizo zaitwa ni nyingi, hata kama amezisawazisha, kama Abu Firdausi. Maana kuna wengine Siku hizi kuna hizo ndevu kuna Channel O, si ndio? Kumeingia mitindo. Mwenyewe huambatisha sawa sawa, kaambatisha vizuri, lakini mashallah ukimwangalia huwezi kumuona, huwezi kuona ule uozi. Sasa zile ndevu tutasema nini? Hatumwambii lazima atupue maji asugulie au aende kwenye mfereji, haa. Tumwambia wewe ni lazima kuosha nje peke yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia faghsilu wujuhakum, akatupa sisi nafasi ya kuwa nyinyi jamanini, uso mwauita nini? Uso kwenu una taarifa gani? Hiyo taarifa iliyokuwa kwenu ndio iosheni. Lakini hakutuelezea masala ya nyele ziliyoko usoni. Kwa hiyo uso unaanza min manabiti sha'ri ras. Wengine wakatuambia sehemu ile ambayo kwamba mahali tahdhifi, mahali ya watu ambao kwamba zamani ilikuwa sehemu ambayo kwamba wanawake huondosha nyele, kata skin, si ndio? Ile imewekwa wanawake, wamewekewa wanawake walikifanya ile. Unajua mwanamke kijuso chake huwa kijidogo dogo. Sikizeni uzuri nyinyi mabarobaro, maana siku hizi kila mmoja amekuwa system ni hiyo. Si haramu, si haramu, lakini asli ile skin, kukata skini ilikuwa imewekewa wanawake, sababu wanawake uso wake ni mdogo. Sasa akitoa ile ule uso angalau upata kufanya nini? Kuianga, kuonekana. Lakini si haramu, mwenyewe apenda fanya. Muhimu usimuigize mwimbaji, usimuigize kafiri, usimuigize mtu ambaye kwamba hana kheri ukapata madhambi ya kule kuigiza. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Mpaka kwenye chini ya kidevu lihyaini na watulan, upana huu ni urefu. Upana utaanza kwenye sikio mpaka sikio uoshe. Na ama aridhaini, hizi nyele ambazo kwamba zamea kutoka chini ya shikio zikaja huku, hizi huitwa aridhaini. Hizi hukumu yake wanazuoni wengine watuambia hukumu yake ni kama hukumu ya ndevu, wengine watuambia la, sababu hizi kawaida haziwi kubwa kama zinavyokuwa ndevu. Na hapa nitaka kutanabahisha masala ya ndevu. Wanazuoni takriban wameafikiana kwamba mwanamume hafai kunyoa ndevu, ila ni wachache waloruhusu kunyoa ndevu, lakini jamhurul ulama kunyoa ndevu ni haramu, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyotwambia, uhfu liha wa qussu shawariba wa khalifu lyahuda, ziekeni ndevu na mupunguze masharubu. Masharubu ni uzuri uyapunguze. Wengine wamefasiri kwamba wakusu shawariba, mnyoweni, kama madhhabi ya Imam Malik, kwao ni sunna kunyoa masharubu. Sisi madhhabu ya Imam Shafi ni sunna kupunguza, isiwe ni bimuhaddidi, yani kwa kijembe, upunguze kwa mashini ibakie ijapokuwa ni kidogo. Lakini ukinyoa kabisa masharubu si haramu, ndevu ndio haifai. Lakini utakwenda kukuta mtu limeweka masharubu, akitaka kula mpaka afanye namna hii yaani lile sharubu mpaka limefinika mdomo. Mwambie huyu ana mdomo au hana, kwambie hii iko nini hii? Mpaka akitaka mpaka afanye namna hii ndio akuonesha kwamba oh, kumbe unao mdomo, ona ndevu na masharubu zimeungamana. La, si uzuri. Uzuri ni kupunguza.
Ndio Imam Shafi akasema, na iko hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kana yakusu shawaribahu hatta tabdu humrata shafatai, mpaka ukidhihiri ule wekundu wa midomo yake. Mdomo Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa midomo yake mekundu, yani hizi lip zilikuwa nyekundu za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hazikupakwa lipstick, ndio maumbile yake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikipunguza, na Mtume sallallahu alaihi wasallam imethubutu katika ndevu zake ilikuwa kana ya'khudhu ma zada ala alqabdha, akiweka mkono namna hii zile zitokeao huku ndo hupunguza. Alikuwa hana ile midevu mikubwa. Sayyidina Ali kweli, Sayyidina Ali alikuwa na ndevu mpaka zikistiri kifua. Sayyidina Ali alikuwa na ndevu lakini hana nyee, ni asla kipara, siku zote kipara, lakini ndevu zilikipiga kifua. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ya'khudhu ma zada ala alqabdha, akitukua kile, yani akishika namna ile zidio akipunguza. Ni sunna kuweka ndevu, lakini isikupekee sunna kama hii ni ukawa na wazieka kwa uchafu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizitana kila siku, mpaka ni kitu ambacho kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakikosi akisafiri. Kitu kimoja ni kitana, kingine miklama, kitu cha kukatia kucha, nail cutter ilikuwa haikosi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khilal, toothpick. Hivi ni vitu, baadhi ya vitu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa havikosi. Kwa hiyo ni uzuri kila asubuhi, kila ukitawadha, baada ya kutawadha pengine nywele zimekaa rafu, ndevu zimekaa rafu rafu, usipige kitana namna hii, ila ikiwa ni muhrim. Lakini utaenda kuona mtu meweka ndevu zimesokotana, lao akiingia mnyama kazi paka kumtoa, la, si uzuri. Au ndevu ameziweka kwa uchafu, hajui kuzisafisha mpaka zatoa harufu mbaya. Tasikia Waswahili kwambiaje, huyu wanuka ndevu. Maana ndevu usipozitamali zina tabia ya kutoa harufu mbaya sana. Kwa hiyo ni kweli ni sunna, ina haiba, haiba kwa Muislamu kuweka ndevu. Sasa na maskini usikitisha ikiwa wewe shekhe huna ndevu asili, na hatujui sababu gani, na hakuna hadithi iliyosema ni sunna kunyoa ndevu, hakuna hadithi iliyosema ni sunna kunyoa ndevu, hakuna. Bali alosema kwamba si haramu, lakini hasemi ni sunna kunyoa. Weka, sidhani kwamba kuna mtu ambao kwamba amejaliwa ni mwanamume ndevu zitakuwa za mtia dhiki, ila ikithubutu kwa madaktari wanaohusika na ngozi wakwambia wewe hii ngozi yako haifai kuweka nyele yoyote, hapo masala mbali. Lakini alhamdulillah sijawahi kusikia, sijui iko kuna watu kwamba haya maradhi yamesababishwa na kuwa ana ndevu. Sijawahi kusikia kama yatokea namna hiyo. Sijui kiwa tutapata kuna mtu atuambie kwamba la, yawezekana kuna watu wengine maradhi yao ni huku kuweka ndevu. Kwa hiyo ndevu ni pambo la mwanamume. Ama mwanamke huweza kaota ndevu, na kuota ndevu kwa mwanamke ni alama tu kwamba kuna baadhi ya homoni kwake yeye za kiume ndo zikamfanya aande kuota. Maanake kuna wanawake wengine ukiwaona wewe mili yao migumu migumu, ni zile homoni tu zimetofautiana. Kama kuna wanaume wengine ukiwaona borohoa borohoa ni homoni za kike huwa zimeghalibu na mwanamume, lakini ukimuona umefahamu. Na Mungu akikufanya namna hiyo, akikupa mtihani ukawa namna hiyo, na wewe basi usiitupe. Maana wengine nao mtuzi khalas, basi ameshakuwa hivyo, basi na yeye ndo zidi akaiatia. La, mwanamume atakiwa awe kiume kiume, na wewe mwanamke
Sema kuna makampuni mengine ama mashirika mengine hataki wanaume wawe na ndevu. Sasa kila siku twajipora, twajipora.
Tajibu huyu auliza kwamba kuna mashirika mengine kama polisi, tunene kama polisi hapa Kenya hawaruhusiwi kuwa na ndevu. Umetukatiza hapa, lakini tuende hapa sasa. Wewe tumekwambia kwamba kunyoa ndevu haifai, si ndio? Umekwenda kutafuta kazi mahala, umeambiwa bwana, sharti ya kwanza hapa haturuhusu mwenye ndevu. Kwa hiyo siku hizi watu wamekuwa hucha, wewe ukiingia ndegeni na ndevu, kila mmoja ukitia mkono kwenye begi leo utoa bomu. La haula wala quwwata, wametongea hawa. La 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 la. Sasa sisi mathalan hapa Kenya, ukiwa jeshi, kazi nyingi za serikali huwa hawakuruhusu, sijui hunenekana namna hiyo, hauruhusiwi kuwa na ndevu. Mimi nanena makosa ni yetu sisi Waislamu. Mbona Kalasinga huruhusiwa na kile kiemba chake popote na zile ndevu zake popote? Walipokuwa na msimamo kwamba dini yetu hairuhusu kunyoa, waliruhusiwa na wao. Angalia Mmasai alipokuwa na msimamo kwamba yeye kile kisu ni ada, ni kawaida, basi popote Mmasai huruhusiwa kuingia na kisu. Haambiwi hapa sharia yetu. Na mimi afadhali univue nguo Mmasai, manake afadhali aende tupu, lakini kuwe kuna kisu kiunoni kuliko kumtoa kile kisu. Manake kile kisu akikikosa huona yeye uko tupu, na akivaa kile kisu huona yeye amevaa nguo. Kwa hiyo sisi wenyewe Waislamu tuko laini sana. Utamsikia binti hukwambia skulini kwetu hakukubaliwi hijabu, skuli kwetu lazima uvae blauzi na suruali, na skuli kwetu lazima blauzi iwe na ukanda katikati. Na skuli ya Waislamu, wanafunzi Waislamu, walimu Waislamu. Sharti hizo zimetoka kwa Mungu gani? Unajua hakuna watu wamekuwa laini nini atukwambia la ikraha fi dini. Jamanini, hii la ikraha fi dini huipeka tutakapo sisi. La ikraha fi dini si masala kwamba wewe utembee tupu, si masala wewe uwate jambo ambalo kwamba ni sharia. Mwanamume hafai kunyoa ndevu hivi hivi, ila ikiwa nimezungumza kwamba ameambiwa na daktari maradhi ulionayo wewe husababishwa na hizi ndevu, lakini kuzinyoa ambakarat abihi zote haifai, kupunguza masala mbali. Lakini tumekuwa wepesi Waislamu, sasa huonekana wasokuwa mapolisi, wasokuwa wanajeshi wamenyoa. Tukiwaambia hawa watafanya nini? Tanyoa tu. Sasa umekwenda kutaka kazi mahala ukaambiwa bwana lazima unyoe ndevu, ufanyeje? Ni wewe ukiona utakuwa na ghera na dini yako kuliko ndevu zako, ahlan wa sahlan. Ukiona mimi nitakufa ndaa bwana, potelea mbali, tanyoa tuaridhishe wenye kutaka kuridhika. Kwani ukiwa polisi ukivaa uniform za polisi na ndevu utakuwa si polisi? Ujinga tu. Hela polisi akiweka ndevu ndo amekuwa si polisi tena? Hawezi tena kuuliza kitambulisho uko wapi? Mambo tu kuyatia kwenye akili. Hela hizi ndevu zina uzito kukimbia na ile bunduki. Basi wametengeza kwamba la, hakuna hakuna hakuna, na sisi hewallah hewallah hewallah, lakini haizuili chochote, haipingi kitu chochote. Sikuwa ndevu zitamjalia ashikwe na tawa, la, pengine angeambiwa nyele za kitwani labda mtie joto zifanye nini, ndevu zitampinga nini ndevu? Jamalun rajul, ndevu ni pambo la mwanamume. Ni nadira kumkuta mwanamke yuwampenda mwanamume ikiwa hana ndevu. Mara nyingi multahi huvutia, ukamsikia mwanamke ndevu zako zimeniua. Mara nyingi wenye ndevu hupendwa pengine kwa ajili ya ile ndevu tu, mwanamke kawa hufa na kile kidevu chako.
Na sengine ikawa ni kile kidevu ndo cha kwenye kuwasababisha watu walie msikitini. Siku moja khatibu alikuwa huhutubu, kuna bwana akawahulia sana, hulia hutuba si ya kuliza, lakini yule bwana kila kimwangalia khatibu, watu kaushangaa, hii hutuba si huyu tuelezea mambo ya ndoa, lakini huyu imekuwa hulia. Unani umekimbiwa na mkewe huyu? Hata haelezi mambo ya talaka kwamba mtu nene amekosana na huyu, huelezea umuhimu wa kuoa, yeye imekuwa hulia. Bas khatibu wayua tena. Baada ya khutba akaona huyu mtu ameathirika sana, akamwendea, bwana, salamu alaykum, salamu wa rahmatullahi wa barakatuh, vipi hali wewe, ni mwanzo kusilimu? Akamwambia mimi nimezaliwa Muislamu, naona leo khutba imekugusa sana, nini wasikitika hujapata kuoa? Akamwambia Akamwambia una nini? Akamwambia shekhe, hicho kidevu chako nikumbusha beberu langu limekufa juzi, na mbuzi wangu beberu alikuwa una kidevu kama chako, amekufa juzi. Basi mimi mkikuona wewe mkumbuka ule mbuzi ndo hulia. Lakini la, ndevu ni pambo la mwanamume. Kwa hiyo ikiwa wewe khiari ni yako wewe, waone lea kwamba potelea mbali, ni muhimu ni kazi, yalla. Hasa wengi kuna wanawake huvalishwa nguo ambazo kwamba hazistahiki, kwa kwambia ati ni uniform za kazini, utayari kujiuza. Wajua leo ulimwengu wetu wa sasa, hawa wapiga mbiu na kupiga mbiu ile, yani kupiga kelele, tunataka mwanamke apate freedom, uhuru. Mwanamke awe na uhuru bwana, Uislamu umembana. Kumbe si kuwa wataka kumfanya mwanamke awe huru, wanataka uhuru wa kumfikia mwanamke. Wao hupigania uhuru wa kumfikia mwanamke. Mwanamke wamvalishe watakavyo wao, sivyo walivyovalishwa na sharia. Ni hayo makazini waambiwe waweke nguo. Mwanamke ati Jumatano huvaa trouser, Alhamisi huvaa t-shirt, Ijumaa mosi sijui avae la haula nguo. Ukenda wewe ule mwanamke, la italata alaiha la wallaita minha firaran wala mulita minha ru'ba. Ukimwona we ubidi wewe ufunge mato, ule mwambia nini mato kuuma, mwambia hayaniumi, huniuma kwa hiyo hali ulio. Kijana cha Kiislamu atikishati kina haya, Mungu atatusamee, bosi wetu hataki. Bosi wako ni Mungu, bosi wako ni Mungu. Mkumbuke Mungu amekwambia hayafai hayo, Mungu hayataki hayo. Na wewe mwanamume uko tayari kujiuza, uvae nguo ndivyo sivyo nini, ati ni kazini, valishwe vijiguo sampuli sampuli, vijiguo vaonesha mafatina, onesha maumbile lako. La, haifai. Lazima tuwe na ghera na dini, lazima uwe na ghera na dini. Jambo haliruhusiwi, potelea mbali, sina haja hili. Waman taraka shay'an lillahi awadhahu Allahu khairan minhu. Hii ni kaida. Angalia leo, angalia binadamu tu. Wewe una chama, ukaata chama ukaenda kwenye chama kingine, wale wana chama kule watasemaje? Huyu bwana ameacha chama kule amekuja kwetu, watakukirimu au sio? Takuwa Mwenyezi Mungu uache jambo wewe kwamba Mungu halitaki, Mungu akuache hivi hivi. Mimi sitaki kazi hii, sababu kuna mambo Mwenyezi Mungu hayaridhii kwenye kazi hii. Potelea mbali na nife maskini. Mwenyezi Mungu hakuati. Uache jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, alafu Mwenyezi Mungu akuache hivi hivi, haiwezekani. Mwenyezi Mungu ghayur, hataki kushindwa na mwanadamu, hakubali. Wewe umeacha jambo, Mwenyezi Mungu maadamu amelharamisha, sitaki mimi, haiwezekani hili, sikubali kulifanya jambo kama hili. Bwana, hutaki kazi wewe, mimi nataka radhi, sitaki kazi. Kazi hii itakuwa ni kazi kesho siku ya Kiyama, lakini acha kazi hiyo upate radhi. Utafanya kazi miaka mingapi? Miaka mingapi utafanya kazi? Jikauntie mwenyewe, hujui wewe kikoani utalala miaka mingapi.
Wangapi walikuwa na kazi tukiona mabosi na nini, leo wajuta. Afadhali kama hakuwa na kazi ukaa msikitini angekuwa huomba, yuwajuta ile kazi aliyoifanya. Usiuze hichi ni haramu. Afanyeje bwana? Ndio zinunuliwao siku hizi. Na Waislamu huuza kondom. Kuna Waislamu huuza kondom na kujua hizi 99% hutumiwa kwa haramu. Kaambia ndio biashara iendao, Waislamu kuuza marungi, basi endelea. Kwa hiyo kuwa na ghera na dini yako, tendo kavalishwa vitu sampuli sampuli. Naona alikuwa tunatoka kwenye mada. Alhasil, uso ni lazima uoshe na nyele zote ziliokuwa usoni, ila ndevu tu zina masala kama tulivyoelezea masala yake. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuelezea uso na akatuacha sisi wenyewe kwamba sisi twajua madlulul wajhi, uso ni kitu gani. Hakutuelezea uso yataka uanze wapi mpaka wapi, kwa sababu uso wajulikana. Akaja akatuelezea wa aidiakum ila almarafiqi, osheni mikono yenu ila almarafiqi. Ona hapa sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha pakuoshwa ni mpaka wapi yeye mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu lugha ya Kiarabu kilma cha alyadu, mkono, hutumika kuanzia vitanga viwili hivi, hutumika ni kwenye mkono, na hapa mpaka hapa pia hutumika ni mkono, na hapa mpaka hapa pia hutumika nini? Ni mkono. Mtu akwambia nimeumia mkononi, utamuuliza wapi? Akikwambia hapa, utamwambia hapo si mkononi, au sio? Ambao hapa huitwa adhud, panya wa mkono, panya wa mkono, adhud. Akikwambia mmeumia hapa kwenye muundi wa mkono, huwezi kumwambia basi hapo ni mkononi. Ni mkono. Akikwambia hapa, humwambia hapo kwenye kitanga, utakwambia lakini ni nini? Ni mkono. Sasa makusudiwa ya mkono ni upi? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya nyingine atuambia as-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma, mwizi wa kiume na mwizi wa kike wakateni mikono. Mkono utakao kukatwa huku sio mkono kwenye udhu, ni hapa tu. Sasa tusije tukauchukua mkono huu na mkono huu, huko kote kumekuja mikono, lakini huku mkono ni hapa ulokusudiwa. Huku kwenye udhu Mungu akakwambia la, mimi sikusudii kono lote, na kusudia mkono kuanzia vidole mpaka ila almarafiqi. Marafiqi ni hii yaitwa mirfaqaini, hii ni mirfaq na hii ni mirfaq. Marafiq yani hii sehemu ambayo kwamba inapambanua baina asaq, muundi, hii yaitwa saq, muundi wa mkono, na al-adud, hii inaitwa al-adud. Sasa hii inaopambanua baina saq na al-adud ndio huitwa mkono, ndio mkono uliokusudiwa katika kutawadha. Uoshe hapa mpaka hapa, na ni lazima uoshe sehemu yote mpaka kwenye vidole humu, na vidole kukiwa kwenye kucha kuna uchafu ambao wakataza maji kuingia, lazima utoe, uhakikishe kucha zako ziko safi. Maana kuna watu siku hizi hasa mabarobaro, sijui wametoa wapi, wapenda kuweka kucha, ati kwambia ni sunna kuweka kucha kidole kidogo. Hizi si sunna za wanaume, zengelee mwenyewe kina nani. Haikuthubutu Mtume amefuga kucha, bali Mtume swalla sallam asema minal fitra, ni katika maumbile ya mwanadamu alioumbiwa na Mwenyezi Mungu kukata kucha, kunyoa nyele, kutoa nyele za makwapa, kunyoa nyele za sehemu za siri. Hii ni minal fitra. Kupiga mswaki ni minal fitra. Khitan, kutahiri ni maumbile Mungu aloumba mwanadamu, atakiwa atahiriwe. Kwa hiyo ni lazima uoshe mkono kuanzia vidole mpaka kwenye mirfaqaini. Hii hapa uoshe mkono mzima, lazima uoshe katika udhu.
Namna ya kuosha, bora uosheke, lakini ni uzuri ikiwa maji wateka wewe mwenyewe uanze kwenye vidole. Ikiwa maji wajimiminia, Ibn Hajar na Ramli wametofautiana. Mmoja asema utaanza huku kuja huku, yani umefungua mfereji utaanza huku kuja huku. Ikiwa nkuteka utaanza huku kuja huku, lakini hii ni bora uanze huku uje huku. Na hii ndio uzuri katika kuosha, wachukua maji alafu wapitisha mkono hivi alafu wauregeshea hivi. Unaona? Nachukua maji kisha naupitisha huu mkono hivi, unaona? Kisha naugeuza huku na hii nafuta hii. Kisha ni uzuri kuasilia vidole hivi katika kuosha namna hii ili maji yaingie. Maana kuna wengine wapenda kuambatisha mikono vidole namna hii. Uhakikishe mkono kama una pete, kama ile pete yazunguka kama hivi yazunguka, ni sunna kuizungua. Kama haizunguki ni lazima ufanye namna hii ili maji yaingie. Saa kama saa haikukaza, useme saa yangu mimi waterproof, lakini imekubana, maji yaweza yasifike, utaizungua namna hii ili maji yafike. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya atuambia wa aidiakum ila almarafiqi. Utaona hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutuata tuoshe tutakavyo sisi, ametuonesha mikono yatakiwa ioshwe ni paka sehemu gani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna wakati atakatufanyie jambo na hakutuwekea tahdidi, ni ufanye mpaka mahala fulani, na saa ingine yuwatuhadidishia osha mpaka ufike sehemu fulani ndio itakiwao. Na hapa kuna nukta ndio nilikuwa nataka tuielewe wakati itakapokuja hii nukta ya baadaye. Kwenye kutawadha kuna kuosha na kupangusa. Kuna kuosha na kupangusa. Sisi unena kupukusa. Wanadamu nakuosha tu unene lugha mara mbili, ili wale wayuao kikwenu wayuo umenena nne, na wale wasoyua kikwenu wayue pia umenena nne. Kuosha ni sailanul ma'i ala alwudhu, ni maji yaingie kile kiungo, maji yaingie, yamwagikia haswa yale maji yatone, ndo utakwambia sisi umeosha. Kupangusa ni kufika unyevu unyevu, ni kufika ule umaji umaji. Manake lao mkono wangu nkautia kwenye maji, nikifanya hivi naambia mimi nimepangusa hapa. Huwezi kusema mimi nimeosha, mkono nimeutia kwenye maji kisha nikafanya hivi, nimepangusa. Lakini nikichukua maji hivi nikitia, yale maji maadamu yatadondoka, yatatiririka, ukule ndo kwaitwa kuosha. Nikupe mfano mwingine, ukichukua kitambara ukakitia maji, sasa ingine utakuwa hospitali wewe huwezi kuoga, wale madaktari huja na nini? Kitambara na maji wakakufuta hivi. Wao kwambia tumeshakuogesha. Kule sikuoga, kule ni umepukuswa na kitambara cha maji. Lao ungekuwa una janaba bado hujaoga, sababu kuoga ni ghusl, ni kuosha. Kuosha haiwezekani katika sharia mpaka yale maji yadondoke kwenye ile sehemu uliyoiosha. Yale maji lazima yatembee katika ile sehemu uliyoiosha. Ikiwa hayakutembea, hujaiosha ile sehemu. Yale maji yakiingia kwenye ile sehemu ni lazima yadondoke, yaanguke, ndio tutakwambia umeosha. Ikiwa hayakuanguka, tutakwambia bado hujaiosha ile sehemu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pa kwanza uso alituambia tuoshe. Ina maana hufai kuchukua kitambara kina maji ukapitisha usoni ukasema nishaosha. Lazima yale maji yenyewe uyapitishe. Na kwenye mkono akatwambia wa aidiakum, na muoshe mikono yenu. Ina maana hufai kuchukua kitambara au mkono ukautia kwenye maji, metia mkono kwenye maji hivi nikafuta hivi. Haifai. Shati nitukue yale maji hivi ndo nitie. Lazima. Nisipofanya namna hiyo itakuwa haikusihi kule kuosha, nitaambiwa bado mimi sijaosha.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala saa ingine hukitaja kitu kukionesha kwamba hichi kitu makusudiwa ni kiingie katika kile kiliotajwa. Saa ingine la, manake hapa Mwenyezi Mungu atuambia wa aidiakum ilal marafiqi. Ila ni ya kuonesha kwamba alghaya, mkomo, upeo, yani sehemu ya kufika. Mimi nikikwambia kwa mfano, bwana, mimi nimepoteza pesa. Umepoteza wapi? Ni hapa hapa baina msikitini, hapa msikitini mpaka pale Nawal Center. Je, ina maana mpaka Nawali pia niingie ndani nitafute? Ile Nawali haikuingia, na kuonesha mahali ambako kwamba zimepotea ni kuanzia Nawali mpaka hapa msikitini, si ndio? Kawaida nikikwambia baina ya hapa msikitini mpaka Nawal Center ni kwamba usiingie ndani Nawali ukaenda ukazitafuta. Nawali haimo. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi. Je, hii ila imeingia au ni kuonesha mwisho pa kuosha? Mwisho ni hapa, hii haimo, la, hii imeingia. Ni kama kule Mwenyezi Mungu alipotwambia subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa. Je, mtume alienda mpaka Masjidil Aqsa yenyewe ndani? Yani ile Masjidil Aqsa imekusudiwa au amefika nje ya Masjidil Aqsa? La, ni kwamba Masjidil Aqsa nayo imeingia ndani ya kwenda. Pale usemapo wewe sirtu min albaiti ila albahri, nimekwenda kutoka nyumbani mpaka pwani. Inaweza kuwa wewe makusudio yako ukifika baharini hukuingia, yani mwisho wa kutembea kwako ilikuwa ni wapi? Baharini, lakini hukuingia baharini. Huwa huna haja pengine mtu akikuuliza ehe, ukaoga? Sasa si nimekwambia mpaka baharini. La, ile mpaka inaweza kuwa umekusudia maana mawili. Umekusudia kwamba mwisho wa kwenda kwangu ilikuwa ni mwisho wa pale bahari, pale mwanzo wa bahari ndio mimi nimekoma, sikwenda tena. Wenda wapi bwana? Muona mtu ustadh zawa, nenda baharini kidogo. Si maana kwamba mimi nenda na lile gari mpaka ndani ya bahari. Na Kiarabu nitakwambia ila ain, ila al-bahr. Mimi nitakwambia, nitakujibu Kiarabu ila al-bahr. Je, ile ila makusudio yake ni kwamba mpaka ndani ya bahari au kukoma pale kwenye bahari ndo mimi nimekoma kwenda? Ndo nakwambia siaki ya maneno ndo hukubainishia. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu, manake asije mtu akakwambia bwana Mwenyezi Mungu ametuambia wa aidiakum ila almarafiqi, si lazima kuosha marafiqi, ni ila. Ni kama wewe ukisema ila albahri, si lazima uingie baharini. Ukishakufika pale tu juu baharini tosha, wa umefika baharini wewe. La, tutakwambia hapa ni lazima marafiki yaingie katika nini? Kuosha. Tuko hapa vizuri? Maana wako wanaosema kwamba la, hapa makusudiwa ila haikukusudiwa kuingia. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia wamsahu biruusikum, wamsahu biruusikum. Akatoka katika uslubi wa zenye kuoshwa akaingia sasa katika uslubi wa kinacho ambacho kwamba hakihitaji kuoshwa. Baada ya kuosha mikono, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia sasa ni wakati wa kupangusa, kupukusa kichwa. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia wamsahu biruusikum. Ilikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza kutuambia wamsahu ruusakum, pukuseni vichwa vyenu, ingekuwa lazima sasa upukuse kichwa chote, lakini ameitia wamsahu bi, ameitia be hapa. Sasa hii be katika lugha ya Kiarabu ina maana mingi. Be ina maana ya maa, pamoja, kama Mwenyezi Mungu alipotuambia katika Qur'ani, fasabbih bihamdi rabbika, yani maa hamdi rabbika, ukimsabihi Mwenyezi Mungu na umuhimidi. Kuna musahaba, kusuhubiana nayo, kama pale bismillah wakati wewe wala, manake Akulu musahabatan biismillah. Tupo kadhalika, kuna ya tabiidhi baadhi kama hii hapa, wamsahu biruusikum, pukuseni baadha ruusikum. Manake Mwenyezi Mungu kama alikuwa ataka kuifunga hii angesema wamsahu ba'dha ruusikum, tungejua la si yote, au wamsahu ruusakum, tungejua ni yote. Sasa walosema kwamba si makusudiwa baadhi, je, baadhi robo ni robo, ni nusu, ni thuluthi mbili, ni yote? Sasa hawa waliotofautiana wametofautiana katika tahdid maana alba, kuihadidisha hii bei hapa haswa imekusudiwa kwa maana gani? Kwa sababu bei huja kwa maana ya isti'ana, kusaidia. Pale usemapo katabtu bilqalam, umeandika kwa kusaidia kule kuandika, kile kusaidia kuandika nikutumia nini? Kalamu. Sasa wale waliotukua ba ni kwa maana ya tabiidhi, wakasema ni baadhi ya ruusikum. Waliotukua ni maana ya musahaba, wakasema kwamba la, hii ni musahabatan bijamii ras, kama Abi Hanifa. Abi Hanifa kwa wao ni lazima uoshe kichwa yote wakati wa kutawadha wewe, wakati wa kuosha kichwa, yeye ni lazima kichwa chote wakiosha. Imam Maliki wao wakasema ni lazima uoshe robo ya kichwa hapa paka hapa, sababu robo kichwa kuna sehemu hii moja, hii mbili, hii tatu, hii nne. Robo ya kichwa wewe lazima upanguse. Imam Shafi akasema ni juz'un min ar-ras, hata kidogo tu hivi ukachukua kidole tu tosha tosha. Sasa ni na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuatia sisi, ilikuwa aweza kufafanua na yeye sinene, maana itakuwa ni kukosa adabu kusema Mungu alikuwa hajui kwamba hii ni bei ina maana tofauti tofauti. Yeye ajua, kwa nini asituwekee wazi? La, akatuatia kusudi kuonesha kwamba dini rahma, dini rahma, sia ina ukundufu, ina wepesi. Usije ukamwona mtu, wewe mbona uosha kidogo tu? Nataka nioshe vipi? Wewe wataka kuosha chote, osha. Huyu atakuosha robo, osha. Huyu atakuosha nusu, osha. Huyu atakuosha juz'un min ras, na oshe, na nyote mko sawa. Sababu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wamsahu biruusikum, pukuseni. Insha Allah Taala hapa tutakoma. Darasa itakayokuja tutazidi kupambanua hii biruusikum, ili haya masala, je, huku kupukusa kichwa ndio kulokusudiwa na iliyokuwa ya mwisho wa arjulakum au wa arjulikum, maguu yataka kuoshwa au yataka kupanguswa? Sababu kuna watu wana masala, siku nyingi hatujatoa nafasi ya masala. Hapa tutakoma insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kama kuna swala moja au mbili, faliyatafadhal.